Hapana, tuliwachana naye because alinipeanga kaswende.
Haki ya Nashon sijawahi fanya kama hii.
So venye nilitoa nguo, msee aliniambia geuka. Do you know what next happened?
No, I don't know.
Alitoa trouser yake. Many youths in Kenya wamepotea kwa these things because one, they lack guidance. Two, they lack the parental guidance, because that is the biggest thing watoto wengi, mostly we youths, we are lacking. Parents, they are not creating times for their children.
Good morning.
Hi.
How are you?
I'm good.
You good?
Yeah.
Karibu sana kwenye Tales by Titus.
Thank you.
Ni kitambo sana sisi huwa hatukuangi rahisi kuhost wanaume.
Okay.
Lakini ni vizuri saizi tumeanza kuona wanaume mnajitokeza na inakuwa vizuri tunakukaribisha, okay? Kitu cha kwanza, wakati ulikuja ulini approach pale TikTok. Uliniambia, "Bro, me I have something I want to share with you. I've gone through a lot. I'm going through a lot even current, okay?"
Okay.
To my people, as you watching this story, kabla tuanze sana, huwa nawaambia kwamba we listen, we hear, but we don't judge. Today, our brother who is on set, unaenda kuisikiza story yake, usimhukumu kwa lolote lile ambalo utakalolisikia, manake alijikuta tu katika hii hali ambayo ako ndani, na niko sure kwamba kuna mtoto pale mtaani, maybe ni brother yako, sister yako, cousin yako, anaweza kuwa ako into the same situation yenye ndugu yetu ako ndani leo hii, na ako tayari kutuelezea tu ilikuwaje akajikuta katika hii hali ambayo ako ndani kwa sasa. Alright? So umesema ni kuaddress as bro.
Exactly.
As a man.
Yeah.
Watu wangu wanashindwa, najaribu kusema nini. Guys, atajitambulisha na atatuambia ni kwa nini ako kwa set. Naogopa sana kuweza kucross mipaka, lakini yeye mwenyewe atakuwa akijitambulisha. Bro, you look good. Do you know that?
Thank you.
How old are you?
I'm 21. I'm just turning 21 today. 22 exactly. I'm Nashon.
Today?
Yeah, exactly.
It's your birthday?
Yeah.
Hey, happy birthday, bro.
Thank you.
20? You turning 20?
Two.
22. Eish. Happy birthday, watu wangu, tuweze kumuwish happy birthday jamani, itakuwa nzuri aweze kujihisi pia anapendwa. From Tales family we tell you happy birthday na uishi miaka mingi brother, okay?
Thank you.
Utupe majina yako kamili, mahali umezaliwa, mahali umelelewa na kidogo kuhusu maisha yako pale nyumbani ukiwa mdogo. Karibu.
Okay, I'm Nashon Thuku Waweru. I'm the third born of our family. Nilizaliwa mwaka wa 2004, that is 4th of March 2004. A place called Gichengo, that is Kijabe, at AIC Kijabe Maternity by my mom, Tabitha Wairimu Njuguna, and my dad, Philip Waweru Thuku. And together we are five of us in our family. That my sister Ivy, my other sister Fei, my smaller brother Sammy, and Onesmus.
Okay.
And during my childhood tuliishi place inaitwangwa huko Kijabe, where our mother source of income ilikuwanga huko kuoshea wasee huko nguo, to make sure that hao wazungu, alikuwanga like house help kwa hao wazungu wenye wanaishi huko Kijabe. So, and that is the part of my story that my mom, haikuanga vizuri sana kuona my mom anafuria watu nguo, at least upkeep yetu, at least tuone mkate wa kila siku. Then my dad was alikuwanga ana work Gikomba, alikuwanga anauza viatu. So during my childhood, many times zenye nimespend my with my dad ziko limited sana compared to my mom who tumespend na yeye life ile kubwa sana. After that mi tulihama Kijabe na my mom tukaendanga place called Mwisho wa Rami, that is Narok County, na where mimi mwenyewe nilitenganishwa na hao watoto wengine wanne, nikapelekwa kwa my grandmother, that is Nyandarua, where nilikaa na my grandmother almost for 5 years, then nikarudishwa where my mom was. Yeah.
Wow, amazing, amazing, amazing. And now you are in school?
Yeah, I'm in school. I'm doing cosmetology. That is the combination of hairdressing and beauty. I'm a beautician and I'm a hairdresser.
Wow.
And away from that, I'm a graduate.
Hairdresser.
I'm a journalist by profession.
Aha.
Yeah, I hold a degree in, not degree, diploma in journalism and mass communication. Yeah,
Wow, amazing, amazing, amazing. All right, so today bro, tunajua kwamba ulijikuta uko into, nitaje, ni inanishinda kutaja. Ulijikuta uko into, is it gayism?
exactly.
It's gayism, huh? Watu wangu ni gayism. Nimesema. Najua mlikuwa mnangoja msikie Titus sasa sema, na amesema. Ulijipata uko into gayism.
Yes.
Ulizaliwa hivi ama ulijipata kwanza?
Nilijipata.
Ulijipata.
Yeah.
Alright. Tuelezee wakati ambao ulikuja kutengwa na wale watoto wengine, maisha yako ilianza kubadilikia wapi?
So after nimetengwa na nimepelekwa kwa my grandma, that's where the life started to change. Na juu sikuanga nikiwa na my shosh huko nyumbani, sikuanga na wale watu at least you can talk to, because in first place shosh ako ni mzee, then you are young, ujui what is the right and what is wrong. So nilipitia mengi yenye we mwenyewe huwezi elezea, because that period yenye nilitengwa I was almost class 4. So na kuwa class 4 unaona umeanzia kuona mabadiliko kwa mwili wako na umeanzia kurealize, hivi ndivyo kuna kwanga, sio hivi, hivi ndivyo kuna kwanga. So that the period yenye nilionanga mambo yameanza kubadilika.
That is in class 4.
Yep.
Ukisema unaanza kuona mambo inabadilika, tuelezee ilianzaje? Nini ilianza kwa mwili yako? Nini ilianza kubadilika?
First of all, let me go in a scientific way. There is this period that we call puberty. Ile period ya umeanzia ku nini, kumeamea nywele kila mahali, so unashindwa, what is this? Come on, what is this? Mbona niko na nywele sijui nini? Mbona nywele inamea kwa huku chini inamea, mbona?
Uko chini. Yes.
And why mbona unapata watu wakubwa wako na nywele? So that was the first thing, na I could not have someone mwenye ningemuuliza such kind of question, mbona mwili wangu uko na mabadiliko namna hii? Labda ile tu ya kufunzwa na mwalimu, ile anapitilia juu anakuambia this stage huko inaitangwa puberty. Yeah.
Okay. Now, so hii mambo ya gayism ilikuja kukushika sasa ukiwa uko juu, right? Wapi ambapo ulianza sasa kufeel kwamba hey, manze, hey, mi sipendi madenge, mi na feel kwamba napenda machali?
So it happened. After that period ile ya kukaa kwa shosh ni ilibidi nirudishwe nikuwa class 6 huko kwa mamangu. Na wakati nilirudishwa class 6, niliporudishwa kwa my mom nilijoin shule inaitangwa Wamoja Academy na nikatransit mpaka class 8. Hapo ndo mambo kidogo yalibadilika wakati nilienda Jadoni. Na it happened that according to the Kikuyu culture, ili mtoto atailiwe kuna mwenye huwa anamsimamilia. So the one mwenye alinisimamilia ndo he used to take advantage of me.
It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Kaza kamba. Kaza kamba, right? It shall be well. It's okay. Hey, guys, even men cry. Men cry. Men cry. Ndiposa nimekuambia kwamba usimhukumu. Tunataka kujua ilikuwaje akajikuta mahali ambapo saizi tutaweza kusikia, je, ana regret kukuwa pale ama ako sawa akiwa pale? Ehe, unasema the guy ali take advantage. Ni nini alikuwa anakufanyia?
So before ani-introduce kwa hizi vitu, alikuwanga anakuja ananitouch private part na ninge feel very weird because in first place nilikuwanga nadhania ni mchezo ile, as in akiniosha ana ni ile tu ati it was like nursing period. So kuniguza private part, it was something natural.
Normal.
But kulifikanga period ikakuwa it not even enjoyable because alikuanga usiku ananiguza private part, ana make sure that I'm sorry to use I'm sorry to use these words.
It's okay. Here we say, No, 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 no. Here sisi tunaweka mambo raw venye iko. Alikuwa na kuguza mtilinga.
And I make sure that nimesimamisha. That is the word that I'm trying to avoid.
Yeah, no, don't.
But
We are here, we open up, okay?
Yeah.
So feel free.
So ananiambia, "Na uko na nini kubwa kuniliko." Those were the words zenye alikuwanga anatumia, but deep down nilikuwanga naumia because this period ulikuwa for us, Kikuyu kuna ile stage huwa una ukicircumcisiwa kuna ile part ya nini ya nyama huwa inabakia kwa private part, so huwa inakuanga imeshonwa na uzi. So ile time you ukinini ukisimamisha whatever inakuanga painful because in first place hujapona. So alikuanga asifu ananitesa in two ways. So penye nilikuwa nimefika, nilikuwa nimesema that kukafika wakati it is not more enjoyable na feel ananimaltreat, ananitumia vibaya. So kuna time ilifikanga, nikamuuliza, "Na mbona unapenda kunifanyia hivi?" So 8 days hazijaisha kutoka niingia kwa nyumba, but nishamuuliza, "Sorry, mbona unapenda kunifanyia hivi?" Akaniambia, "Ile siku utasema, I gonna kill you." So those words ziliring kwa mind yangu na nikashindwa, kill me, kill me of what? Ati nikiwahi sikia hizi story huwa nakufanyia huku kwa nyumba, niwahi nisikia then nitakuua. So hizo words zilini hurt sana, but I had to keep quiet so that nisione Yeah,
Usijikute kwa mtego yake. And this time ungali pale jandoni, hamjatoka, bado Una heal na ashaanza kukuguzaguza.
Yeah. Hatujatoka bado. Yeah. Exactly.
Damn.
So siku moja jioni akakuja kwa mlevi and I'm sorry to say this, akaniita Nahashon. By virtue of that time they used to call me Nahashon and some used to call me Slay Queen. I don't know why they used to use that word, but nilikuwanga na feel nikuwa sijui kama ni kitu walikuwanga wanaona, but nilikuwanga na feel vibaya mtu akikwaza akiniita Slay Queen, so niko zile za damn, what is this? Why are you calling me Slay Queen? I'm a man. So little did I know that mambo vitu vichenjaga, my friend, things they will come to change. So hiyo siku alikuja kwa mrevi akaniambia toa nguo. Kamuuliza, "Mbona nitoe nguo?" Akaniambia, "Today I want we try something." Nikamuuliza, "Try something, what is that?" He instructed me na akaniforce kabisa, akaniambia toa nguo. So venye hiyo siku vijana venye wanakujanga kuangalia, in Kikuyu we call that circumcised person kerui. So they used to, that day vijana hawakuanga wamekuja. So hizo vitendo alikuanga ame make sure that hakuna mwenye atakuja kwa nyumba ampate akinifanyia hiyo kitu. Niambia geuka. Do you know what next happened?
No, I don't know.
Alitoa trouser yake Trouser yake na aka
It's okay. Akafanya chenye alifanya.
Yeah, it was painful because I can remember nilibleed. My mom was not there to help me.
Damn, it's okay.
My dad was not there to help me. No one was there to help me, but I had so that I can sustain my life, so that asiniue, because in first place alikuwa amenitishia nikisema hizi vitu and he gonna kill me, so I had kunyamaza. Niliumia sana, nilitoka damu mingi sana. That thing was very painful. It was not enjoyable at all. So in short, it was a rape, something of rape.
It's okay.
So he's the one who contributed
Towards your change. Damn, guys, unaona jinsi sometimes ukihukumu mtu jiulize kwamba kwa nini aliweza kujikuta katika hali fulani, alianzia wapi ndio akajikuta katika ile hali. Sometimes it's good ukipeleka mtoto wako pale jandoni, una make sure kwamba watu ambao wanamsimamia ni watu wazuri, watu ambao wanajiheshimu, watu ambao wanajua ni nini ambacho wanaandalia watoto, sio mtu ambaye atakuwa akiangalia mtoto alafu anarudi anamgeuka. Now, like the story of Nashon that you're hearing for now, I want you just to pay attention to his story, and I know you are going to learn something from this story. I know maybe your brother is outside there and maybe anaenda kupitia pale kwenye jandoni. So kupitia kwa story yake niko sure you are going to learn something from his story. Okay? Pole sana Nashon, okay?
Yes.
It's okay. So the guy did what he did. Mamako hakuwa around, you bleed, ukableed sana.
Yeah.
Hiyo time nani alikuwa anakusaidia?
It's the same person because in Kikuyu we call him Motiri. So kuna words nitaenda nikitumatumia so that watu waelewe what am I saying.
Okay. Okay.
So we call him Mutiri. So ni yeye amepatiano na mi nimepatiano kwake na my mom aniangalie during that period ya nurse ya healing.
Yeah, kwa mtu.
So after that no one angenisaidia because aliniambia ninyamaze. So first day alifanya, second day as usual, third day as usual, hadi zikafika 16 days akifanya without no one knowing. Mi nikiendelea tu kunyamaza because in first place my parents, they were not free to me, so nisingewaambia anything.
Na hii
So hata after kutoka singewaambia anything. This is the one of biggest challenge nimepitia. I've never gotten someone that I can talk to, I can rely to, and nimwambie that this is this and this ndo nilipitia. It has always remained like a trauma to me because well, I do ask myself a biggest question: how did I, mbona wazazi wangu hawayuko concern waulize mtoto wetu anaendeleaje? The only thing angeleta, it's only food. Wanataka mtoto wao aheal haraka, but hawaulizi mtoto wao anaendeleaje. Then how inhuman this guy was. Anaendelea anafanya one day, anaenda second day, na huyu mtoto anaona mtoto wenyewe hajapona, anaendelea tu kuniumiza because he had, alikuwa na dick kubwa sana. So na unaona mwili yangu venye natoshana, by virtue of that time nilikuwanga kadogo sana, si kama sahii nimepata mwili.
Okay.
So ukifikiria venye those years nilikuwanga natoshana, nilikuwanga mdogo, so ananitake advantage. One, mi ni yule mtu introvert, siongeangi sana.
Kitu cha pili, labda alikuwa amefanya research yake, anaona huyu mtu nikimtishia hivi hataenda kuambia wazazi wake. Yeah.
Oh yeah, it's okay, it's okay, Nashon, eh?
Yeah.
Now, after kutoka pale Jandoni, maisha ilianzia wapi sasa? Because hapa sasa amekuwa na wewe for all of this time now. Na kitu kwanza kabla tuende pale after Jandoni, hii time ingine ukiingia Jandoni, feeling zako wewe ulikuwa unapenda, like mtu ukikua kawaida, ukikua ulikuwa ushajijua kwamba mimi naweza penda dem. Si hiyo time mtu anakuanga ameanza kujua, si ndio?
Mi pangu sikuanga nimejua.
Ulikuwa ungali mless, eh?
Yeah, sikuanga, by the way, sikuanga bado nimejua what I want. Nilikuanga nimechanganikiwa because let me give an example. In these academy schools, ukipatikana na girlfriend, it's like umecommit offense. Ni kama umekill mtu. So ukiwa kwa such kind of school unakaanga mtu ni kama umechanganyikiwa na life. Your focus only iko kwa education, nothing else.
No, sasa after Jandoni life ulianzia wapi?
So after Jandoni, nilitoka na after that, venye nilitoka huyo msee bado akiendelea kukuja home kunimonitor venye naendelea ama nishapona. So venye alikuwanga anakuja, hakukomea hapo, alikuwanga bado anakuja anafanya vitu zenye anataka because alikuwanga amenitishia that nikiwahi sema I will kill you. So nilikuwanga na hiyo uoga, what if niongee hii story, niambie my mom ama my dad hii story, then kiumane, then huyu msee anipangie majamaa huko wakuje waniue. Then nilikuwanga na ile question, nikiambia my mom atabebaje hii story, na maybe my mom atafikiria it's just ile, you know, African moms watasema, ah, labda ni tu ile mtoto anataka wakosane na ni kama kuwekelewa, unawekelea yule msee mwingine. So that was my situation.
We. So unasema alizidi kukuja kabisa.
Yep.
Na ndio alichangia sana maisha yako kuja kubadilika. Je, alikuja kukuachilia sasa wakati mgani?
After one month ndo aliniwachilia because healing process huwa inatakingi, mostly in private part, huwa inatakingi so long before you heal. So alinimonitor almost for a month, but ile ya kutoka Jandoni ilikuwanga after 14 days. So hizo days zingine zilikuwanga juu alikuwanga anakuja anafanya kitu yenye anataka kufanya. Then on Sunday, actually my mom, she's a pastor. Hapo ndo nilikuwa nimesahau. So kwa ile church my mom ako, huyo kijana ni youth leader huko. So watu hawako anajua it's the youth leader wao ni gay. Then ukiambia my mom, ningeambia my mom kwamba huyu youth leader wake ni mbaya, my mom ako zile za unaharibia kijana wenyewe nini jina, sijui nini, those kind of things. So hizo vitu ndo zilichangia kwangu kunyamaza, but deep down naumia, huyu kijana ananiumiza, anakuja ananitake advantage, anakuja analala na mimi without my consent, anakuja anafanya vitu zenye anataka without my consent.
Na hakuna hata siku moja aliwahi tumia protection?
Hakuna hata moja. Lucky God sikupata ukimwi ama STI.
Now, unasema kijana ni wa hapa kanisani.
Yeah.
Na ndio amepewa jukumu la kuweza kuwalinda nyinyi.
Yeah.
Na mom pia bado ni pastor hapa kanisani.
Lead pastor.
We. Yenyewe inakuwa ngumu kumwambia juu atakosa kukuelewa. Okay. So amekuachilia sasa after one month.
Yeah. So after kuniachilia, nilitairi December 2018. So hiyo January ndo preparation za kwenda chuo. Nilienda high school, Uchumi Boys, and huko ndo story sasa ilianzia. Sasa ni kabisa feelings zangu, huyu msee alifanya feelings zangu zikachange kabisa.
Kashift.
Zikashift, nikakuwa like na act girlish kabisa. In first place sikuanga na act girlish, but saizi nimebadilika na act girlish.
Yani sina hata nikikaa nataka sana kukaa na hao madem, nataka tukule udaku na wao. Yani hadi feelings za maboys, za madem saizi ati nini dem akuja atoe nguo hapa, I can feel nothing, totally nothing.
Feelings zimeenda wapi?
Si zilipotea.
Hufeel mademu?
Nothing.
Hao ndio na mabeshte wako unataka ukae na wao.
Exactly.
Lakini una feel sasa maboys.
Eh. Kwanza nikikuona uko na beards, yaani unakaa fiti, uko good, you look good. Eh, oh shit.
Hello? Akiwalai, hii story ni sad at the same time ni funny. Unasema dem hata apite na mafurumbanya.
Hakuna.
Hata chuchu zimesimama hivi venye maboys unaona dem chuchu zimesimama, dem ako sawa meza, unaanza kumlike nini na nini.
Hata azihang na gazi sitafeel.
Hata hang na ngazi hakuna. Na unasema mwanaume akiwa na ndevu.
Oh my God, alafu akuwe na chest. Hey. Oh, aha.
Nacho. Nacho nutani.
Uko na look vizuri. Oh my God. Alafu I like those, not everyone, because kuna yule nitamwangalia hivi ni kuhate naturally because I'm blood group O.
Yes.
Si nikikuangalia hivi ni kuhate. Hujanibamba. Alafu nione uogi, upendi maji hapo na mimi zi.
Usafi muhimu.
Yeah. Uko msafi, you look good, you are cute. Uko na pesa?
Eh.
My friend, we are good to go.
Turudi hapa camp, hapa high school. High school sasa, hii ni mixed school, ah?
No, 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 boys.
Ilikuwa boys school.
Yep.
How did you survive in a boys school with your situation?
So venye nilijoiningi form 1, hapo ndo story ilianzia. Kuna this guy and Mark from anywhere utaniona. Hi.
Usimtaje jina.
Alikuwa mpenzi wangu huko high school. So after nimejoin form 1, term 1 nilikuwanga as innocent as I am. Sijui anything. Kijana wa CU, praise and worship, sa mwenye sauti nzuri, asiyejua dhambi. Deputy Jesus from Narok County. Sikuwanga najua anything. So term 1 nikajifanya I don't know, I totally don't know anything. Venye niliingia term 2 mambo ndo iliharibika. So there is this kaguy kalini approach, kalikuanga form 3 nilikuwa form 1. Kakaniambia huwa nakuonanga but I like your vibes. Napenda nikiimba, huwa naimbanga na soprano. So the way you sing, I like how you sing, how you present yourself, how you talk. I was also a debater. So I like how you convince people during debates or something like that, those contexts. So napenda venye huu unakuanga. So nikamuuliza, na ulijuaje mimi niko hivi na what if niko straight? Kaniambia that's a big lie because hata nikiongea nilikuanga naongea hivi. So yeah, body language yangu yenyewe inaonyeshana, "Ay, this person is not straight at all."
Da.
Hata ni akinidanganya ako straight, that's a big lie. So we started dating with this guy. Na first semester hatukufanyanga na anything. Third semester tulipanga mechi ya kimataifa kwa toilet. Kwa toilet. Unlucky God. Tukapatwa.
Nani aliwapata?
Teacher on duty.
Na hapa maguruneti zilikuwa zishaamushwa.
Asha hata ako karibu kumwaga. No way.
Mwalimu akatokea.
Akatokea.
Akawanyaka.
Akatupata.
Ehe.
So akatuita, akatuongeresha, na hiyo kesi ikaendanga mpaka mbele. And you remember this is a Christian school, so we had to be suspended.
Kupewa maji maji kwanza, endeni kwanza.
Endeni kwanza, endeni home. So kumbuka my mom, she's a pastor. Nitaenda wapi? Nimeshikwa na kesi ya gayism, ulikuwa mnakurania kwa choo. Utaenda wapi zamani? Ukienda nyumbani, my mom, by the way, my mom, she's very dangerous. Ni kama kujaribu kifo.
Unasema huyo mama ni waya stima.
No. He. Guy. Huyo ni kama kujaribu kifo.
Umefukuzwa shule.
Nimefukuzwa shule. Suspension 2 weeks. Nitaenda wapi? I had kupotea niende kwa sister yangu. Thank you IV penye huko. Sorry kumtaja.
Alikusave. Ah, it's okay.
Alinisave.
Ni your sister, si ndio?
Alinisave. Yep, she's my sister.
Right. It's okay.
So venye nilitokanga chuo niliendanga direct kwa sister yangu. Nikamwelezea venye kuko na nikamwelezea the whole story, what happened.
Ukweli.
Ukweli. Sasa because nikirudi ile time narudi shule wataenda kusema nilifanya nini. Si ni ile same story, si better niongee ukweli saa hizi ili time narudi shule ikuwe more easier. So venye nikamwelezea hiyo story, in first place, first time alikasirika na mimi na akaniuliza, mbona si hata kama wazazi hawawezi kukusikiza, mbona usituambie sisi? Nikamwambia huyu mtu alinitishia nisiwahi sema, hadi wa leo huwa naogopanga. At same time nimejipata sahii niko kwa hii station ni mara ya pili na msi wa shule, so singekuwa na time ya kuelezea. So after that nilirudi shule, na after kurudishwa shule akielezewa the same story, so nilikuwanga nimeshamuelezea, hata walimu walikuwanga wanadhania nitakuwa nimemdanganya, sikumwambia, sikuambia nini, sikuambia sister yangu nini ukweli whatever happened.
Yes.
But literally nilimwambia I'm a truth person, so nilikuwanga nimeshamuelezea. Yeah.
So hapa hivi shule ile watoto wengine walikuwa wamejua?
Yeah, so isha spread na nishabadilishwa jina, naitwa Slay Queen, Mama County, utobe wa kwa choo.
Slay Queen, Mama County.
Yeah.
Umerudi shule.
Yeah.
Unaanzia wapi life?
So life imekuwa difficult because hapo ndo unaanzanga sasa hizo rumors zime spread mostly kwa class yetu. Kila mtu ananiona mwenye hukuliwa huko nyuma. So can you just imagine being crowd such kind of a thing, alafu umerudi the same school, you know, hukwanga una expect that mwalimu ataenda spreadie wengine awaambie this and this niliwapata wakifanya hii. Unfortunately alienda akawaambia whatever we were doing, na life kwa mostly in term 3 high school form 1 haikuanga good kwangu because nilipitia a depression period because kila mtu alikuwa ameshajua sasa mimi ni gay. Yeah.
We. Now, journey yako ya high school sasa, juu kila mtu amekujua uko hivi, journey yako yote ya high school ilikuwaje for the 4 years?
So nikaingianga form 2. Form 2 nilisoma only for one term kwa hiyo shule, na during that one semester kwa hiyo shule nikwanga nimeanzia kusafisha jina na nikaokoka by the way, ili kuficha ile white, but tukwanga tunaongea na yule msee sasa ameingia form 4, so bado tukwanga tunaongea na yeye chini ya maji.
The same school?
Yeah, same school. So tukwanga tunapatana na yeye. Alikuwanga anani spoil because he was the man by virtue of that time. So alikuwanga anani spoil ana take care for Yeah, baby girl wake.
Everything. Baby girl wake.
Yeah.
Hey, yeah. Inakuwa nzito kuhandle. Sasa huyu jamaa ndio mlikuwa naye peke yake hapa high school?
Kwa hiyo shule.
Kwa hiyo shule.
Yeah.
Until ukamaliza wewe.
Nimekwambia nikafika form 2 term 1, nikahama kwa hiyo shule.
Ukapelekwa shule nyingine sasa.
Yeah, nikapelekwa kwa hiyo shule because niliambia my mom hii shule hainifurahishi, nipeleke shule ingine at least nione kama life yangu. So hiyo najifanya kabisa nimegonjeka ili nihamishe kwa hiyo shule. I had kujifanya nimegonjeka ili nihame kwa hiyo shule. Kabisa nimejifanya na faint na sikuanga na faint. So na faint ile ya kabisa ili nihamishe kwa hiyo shule, nitoke kwa hiyo shule, because I can remember hata kwa nini kwa sermon fulani chaplain wa hiyo shule alipreachingi akipitia alitupreachingi sisi akisema kuna vijana walipatikana kwa toilet wakikulana. So hiyo kitu ilikuwa inani hurt. Remember I'm a praise and worship, so remember I'm a church boy. So being clown such a kind of things, shenanigans, itahit kwa mind yako na ikusumbue sana, itakutraumatize. So after that nilihama shule nikaendanga nini, nikaendanga shule ingine iko huko Subukia inaitangwa Green Hills in Kabazi. So huko tukapatananga na msee mwingine hapo. And remember in this school, Green Hills ni shule iko kwa msitu sana, na it's a boys school. Iko msitu ndani huko katikati ya msitu, and it is a boys school. So and kwa hii shule vitu kama hizi I came to realize vile watu wengi walikuwa wanafanya. So I was not the first one, the first person kuzifanya. So venye nilifikanga huko nikapata kumbe tuko wengi, kumbe si mimi peke yangu, kumbe si mimi nafanyanga hii kitu. Yeah.
We. Sasa huku tena umepatana na kachali kingine tena.
Yeah.
Huyu naye alikujuaje? Ni sababu ya da ama alikuspot aje?
I don't know. We, let me use this word, we as queers, nikikuangalia hivi I can tell who you are, either you are straight or not.
Mi niko straight ama?
I don't know. Let me not answer that question today. Yeah. So there is that kanini I can tell if you are straight or not.
Ni nini hiyo? By the way, you people, nasikia kwamba mkiwa mahali hata kama ni hall, utajua kuna wawili ama watatu wako pale ndani.
Yeah. We have antennas.
Ni gani hiyo? Hata sisi tujue.
First of all, the behavior. Kuna ile style utabehave ni kuambia chill bwana, you're a gay. Hata without being kuambiwa na mtu, you're a queer. Kuna kale ka behavior, maybe venye unaongea, unajua kuna msee huwa anaongeanga sijui hivi, sijui kuna character fulani weird unaweza fanya tujue wewe ni queer. Kitu cha pili, kuna bracelets. Kitambo wasee walikuwanga wanavaa, zilikuwanga kama hizi, hii ya mkono, so kama Ya ile rainbow, but sahii ili change.
Ile rainbow. Sasa hii imeenda wapi?
So nowadays the people they are using shingo necklace. Kuna ingine inakuanga black and white, that inamaanisha you are a verse. Kuna ingine ya pure white, you are a bottom. Kuna ingine ya black, you are a top. So we can tell with the
Ngoja, Nashon, Nashon, tulia. Wacha kutupeleka mbio. Kuna moja umesema kuna top.
Yep.
Top inamaanisha?
Top, you are a man.
Bottom.
You are a lady.
Hiyo ingine umesema Verse.
Verse. Yeah. So verse, you act a character of a man and a lady. Unaweza dinywa na kudinywa. So we use those words.
No, sisi tunaweka venye iko. Unaweza fanya hivi na ufanye hivi.
Exactly.
Yaani ni kama kitu inaitwa bisexual.
No. No, that's not bisexual.
Umesema verse.
Yeah.
Sielewi haki ya Mungu moja.
Nimesema top, someone, you are a man, ufanyiwe kitu udinywe, but unakula wengine nyuma.
Right.
Bottom ni wewe unakuliwa, you are a lady.
Okay.
Verse unakuliwa Na unakulia.
Na unaweza kulana.
Exactly. And that is what most of people right now they are.
Kukulwa na kukulana.
Yep.
Watu wangu, haihusiani popote na mimi. Mimi ni mgeni, ni stori yake mgeni wetu. Msinihukumu, mimi ni stori nawaletea. Na Nahashon ameamua kufunguka chanzo kilichomfanya aweze kufika mahali ameweza kufika kwa sasa. Ndiposa tumempea freedom ya kuweza kujiexpress ile yenye kokoro yake iweze kumtoka. Na tutakuwa tukiuliza Nashon, je, ako sawa akiwa kule ama anafeel aje, tukiendelea kumalizia story kule mbele. Naam. Nashon, hapo umepata chali mwingine hapa shule.
Yeah.
Hii ni form 2 term 2.
Yep.
Mkapush naye mpaka wapi?
Tukapush na yeye only for one semester. One term because alikuwa anani cheat. Mbona ani cheat na boy mwingine?
Akiwa tu hii interview ni nzito.
Yeah, she wachana cause ya cheating.
Nashon. Sasa alikuwa na cheat chali mwingine, alipata chali mwingine.
Yeah. Alikuwa ananidanganya yeye ni top, kumbe anakuliwa ni bottom wa mtu.
So ni verse.
So yeah, I hate those verse.
You hate them.
Yeah. We mbona nini ukule chali wangu? Mbona ucheat na yeye?
We, Mungu Baba shuka. Baba shuka, usitumane.
Atashuka.
Aki hizi interview mtanionyesha maneno Nashon. So ukajamu
Yeah, nilijam. Na karibu tuane na yeye.
vita.
Vita.
Ulimuona wo?
Nilimkalia vizuri. Uzuri Mungu alinibariki na nyash, nitamkalia vizuri.
Okay. Mkaachana.
Tukaachana na si cha uzuri. May thunder strike him whenever he is.
Alikuvunja roho.
Sana.
Na ulikuwa unampenda.
Sana.
We.
Because alikuwa ananispoil. Ananipea pesa.
Alikuwa anakupea pesa.
Eh.
Ehe, uka move to next relationship.
Yeah, nika move kwa next relationship. Nikapata another guy kwa same school. Tukapush na yeye for one year. Oh my God. Yani yeye tulipush na yeye for the longest year. So tuko term 3, nini? Form 3, term 2. Because tumepush na yeye for almost an year. So the next guy tuliwachana na yeye because of me cheating.
Na wewe ulienda kudanganya kwa nini?
Si nilikuwanga kutu. Sikuwanga nimelast. Mbona anipay attention? By the way, kwa relationship sinatakanga attention. Mbona usinipay attention? Hey, answer me, my dear.
Nashon, Nashon, Nashon. Hakuwa na attention.
Hakuwanga ananipea attention. Alafu alikuwanga anataka tushinde tukisoma. Yes, tutasoma. But kutu haiendi nini? Nikiwa kutu niko. If I'm horny, I'm horny.
Watu wangu, sijui niwaulizie hii swali yenye nasikia niulize ama okay, please guys don't judge me, but I like asking questions that you may want to hear.
Uliza.
Nashon, you're saying being horny. Do you know the meaning of horny?
Yeah.
Ni mtu kutaka mtu mwingine a release nini, si ndio?
Exactly.
Now you are in that sector. Uko hiyo side. Unataka, una feel kuingiwa?
Si akuja release, I will feel good. Remember, I'm a lady. So I have to be given the conjugal rights. Yeah.
Hakuwa anafanya hivyo.
Alikuanga, unajua mimi nilikuanga nimepata msomi we, alikuanga ananiambia, "Babes, tusome, sijui exam iko around the corner." Eh.
So ukapata kengine tu hapo hapo kwa hiyo shule.
Kwa hiyo shule.
Ehe, sasa wewe mwenye ulipata alikuwaje?
Hiyo na yetu tulikuwa tunakulana na yeye kila siku.
Wapi?
Na kwa dorm.
Watu wakiwa wapi?
Sasa hiyo nimeshafanywa mkubwa wa dorm. So tulikuwa tuna sneak kwa dormitory.
Na hapo shule, hiyo shule yenye ulihamia hawakuwa wanajua anything?
Most of people walikuanga hivyo, labda mmoja mmoja wenye queers tunajua. Yeah.
But queers mlikuwa wengi.
Yep.
So mna sneak wakati watu wako nje.
Yeah. Twende tukulane.
So huyu mlifanya kabisa?
Ah, sana. I can't try.
Mpaka ukamaliza form 4?
Hapana. Tuliwachana naye because alinipeanga kaswende.
Haki ya Nation sijawahi fanya kama hii. This one is, it's getting out of hand. Alikupea nini?
Kaswende.
Ilikushika wapi?
Na kwa, by the way, nilikuanga, wehe, sijui nikwambiaje. Nilikuanga na feel kwa hiyo lining uchungu, alafu nilikuanga natoka pus.
Eh? For how long?
Pus and warts.
For how long?
2 weeks.
So nani anakutibu hii 2 weeks?
I had kunini kuomba ruhusa niende kutoka nje ya shule. Niende hosi. And I had to call my sister akuje anipeleke hosi. Yeah.
Uliambiaje sister yako?
So, my sister knows. So hata nikimpigia alikuwanga anajua tu huyu labda alikuliwa, kaharibiwa kabisa, na alikuwanga amenikataza.
Unasema sister yako ukamwambia, "Sis, nimepigwa na kaswende."
Eh.
Ukarudi shule umepona?
Yep. So my mom na my dad hawajui sikuanga shule. Walikuwanga nadhania niko shule for those 2 weeks.
Kumbe uko wapi?
Kwa sister yangu.
So huyu mwenye alikuambukiza ikabidi umempiga makasi?
Ena nikampiga. I'm blood group O. So vita iko
on top notch.
Yani, ukinifika hapa, nikishindwa kukupiga na kukalia na kuuma.
Umesema na uko na big nyash.
Exactly.
Haya, umerudi shule. Umekutana na mwingine ama sasa hapo uta celebrate?
Hapo nita make a hard decision kidogo, nipige break hapo because my sister aliongea na mimi sana. Akaniambia it's either uendelee kufanya hizi vitu upate ukimwi na ujue watu by virtue of that time ukimwi it was something yenye ungeambiwa hivi ukimwi unaanzia kustuka, hadi una sweat.
Yes.
So mi nilistukanga venye alinielezea hizo na akani advise niwachane na hizi vitu kabisa, hata kama sitawachana nazo ni stick na mtu mmoja. So hivyo hivyo mpaka nini, mpaka form 4. Form 4 nikakaa two semester without doing anything, nikakuwa holy boy hadi nikaanzia kuongea in tongues. Kufika form 4 term 3, tulikuwa tu venye tulifanyanga exam, kuna hapo mtu nilikuwanga na crushia, a teacher. Yeah, we did it.
Mwalimu?
Yeah.
Wewe ulimapproach ukamwambia?
Yeah, Yeah, si nimekwambia we know queers.
Ulimkatia?
We know ourselves.
So yeye ni bot, ni top.
Yeah.
Na ukamwongelesha ukamwambia, "Manzee, mi ucrushia manzee."
Yeah, alikuwanga mcute huyo teacher. We? Remember mimi ni mweusi, so teacher ni mweupe. Oh, alafu, oh, let's stop it.
Lakini alikuwa kitu.
Alikuwanga amebeba mrija. Guy. Mi tu najua.
Ukamwambia, "Manzee, mi nimekufeel."
Kuna venye huwa nakuonanga teacher, alikuwanga anatufunza business studies. Nilikuwa nataka kudisclose jina yake, then nikakumbuka ngoja nisiwache.
Eh, wacha tuwache.
Sahii anafunza shule fulani iko na Nakuru. Iko Langalanga.
Huyu naye mkasukuma naye for how long?
Ilikuwanga hook up.
What do you mean hook up?
Si tunakulana na wewe siku moja. It was not a relationship. Si ni hook up. So tukama hiyo day tulimaliza exam hiyo ndo tulifanya na huyo mwalimu hiyo jioni hiyo kitu. Then after there tukarudi academic fire. Kuna ile unaona mko form 4, kuna ile vitu wa ujinga huwa mnachomanga sijui vitabu mmemaliza form 4.
Yes.
Hiyo jioni na tukakaa as if watu hawajawahi fanya anything. Whatever that teacher ako anajua whatever I'm talking about because he know himself.
Now, sitaki kwenda kwa maneno mingi, imefanyika, imefanyika, okay?
Hata uhesabu body counts zimefika ngapi?
By the time utoke high school ulikuwa uko na body count ya almost 5?
Yeah.
We. Na hii imeanzishwa tu na ule jamaa pale Jandoni.
Yeah.
Life is spiritual. Very, very, very spiritual. Bro, saizi uko kampo.
Yeah.
Right?
Yeah.
I'm sure sasa wakati ulikuja nje tena ulipatana sasa na wengi.
Kabisa.
Nje umedate wangapi? Hata tusianze sijui huyu, huyu, huyu. Kuna nje kitu ambayo wakati umefika nje, kuna kitu ambayo imekufanyikia kitu terrible. Ushaienda na mtu akakufanyia vitu terrible?
Yeah, it has happened to me in my first college. Let me nianzie story ya first college.
Okay.
Okay, in first college, kuna this guy, pastor, whole pastor, Maranatha, Lukiani. Umalaya unanitoa Nakuru unanipeleka Kakamega County. In Lukiani sub-county, Lukiani ward. Kwenda kukulana na pastor huko. In first place sikuanga najua ni pastor. Nilikuja kujua ni pastor wakati nilienda kuangalia kwa wardrobe yake napatana na kola. Si unajua kola ile ya mapasi. Nasema mama yo, what is this?
Na saa hiyo mumekanyagana?
Ashanikula 2 days.
Pastor.
Pastor Maranatha. I'm sorry to disclose the name of that church.
We, we, we,
In Kakamega County.
Wa. Pastor.
Pasi.
Siku mbili umekaa Likuyani?
Nilikaanga wiki, but during that period, siku za kwanza mbili ilinihit sana after kujua huyu mtu ni pasi. So he had kunaitwaje? He had kunistopisha nisirudi home because alikuwa anajua nikitoka niende hivi, maybe nita disclose siri zake, watu wajue ye ni nani. So it happened this way. So ile siku nilikuwanga na plan kutoka, but huyu msee tulikuwanga tumeelewana nikikuja kwake that tukikulana na nikae whole week atanipea 15,000. But ile siku na plan kwenda home akakatanga kunipea pesa.
Are you surprised?
Nashon, unanimaliza. Sijawahi fanya interview kama hii yako. Umetoka Nakuru,
Yeah. Nimepita Eldoret.
umeenda Likuyani.
Yeah.
Mulipatana wapi na huyu pastor?
Online kwa those apps.
App gani?
Facebook apps. Kwa those groups. Grindr, we have Grindr. We have many the groups.
Yes. So wakati alikataa kukulipa?
So I had kumtolea dramas
kwa kijiji
kwake ili anilipe. Because huwezi gonga kitu siku mbili siku tatu then uende scot free. Who are you? You might be lucky sana ati unapewa na mtu kitu bure, labda maybe tuna date hiyo naweza kukupea bure, lakini kama hatu date na niwe kwanza umenitoa Nakuru, umeniambia that unakuja kunipea pesa, oh, itakuja vizuri na tukulane, na kama unataka rematch tuite rematch.
We. Ehe. That is one of the instances ukiwa pale Kampo in your first year.
Yeah. So na kuna mingi zingine we have no, si lazima tuzicount because hizo ni hookups, sijui tumepatana na wewe tumekulana.
Yeah, sure. So you've been doing hookups also?
Nini? Yeah, nilikuwa Nakuru, nilikuwa nafanya hookups. Zilikuwa zinaniletea do. Sasa hiyo mzazi ajui, by virtue of that time nimetoka high school, mzazi sasa amekupeleka college, anadhania that's all. Nikikupea nini pocket money ya 2K, that is it, that's all. Hafikiri that beyond 2K unahitaji pesa zingine. So hiyo ndo kitu ilinisukumilia tena sana nianzie kufanya hizi vitu officially, nianzie sasa nifanye kabisa that I'm doing it for money.
For money.
Yeah.
Damn.
So hizo ndo zilikuwa zimeniweka Nakuru. I was staying in one bedroom because of that thing.
In Nakuru, like how many hookups have you done?
Zenye naweza kumbuka, labda huyo mtu alinifurahisha sana, but zenye naweza kumbuka there are 15 of them.
15 of them.
Yeah.
Na zote ilikuwa ni za pesa.
Pesa, yeah. Na si watu wadogo, ni watu wanajulikana.
Eh?
Yeah. Mtu wa kwanza mwenye mwingine niliendanga naye mkubwa alikuanga crack Nakuru County ya Sebri.
Usiseme mwaka, sina law.
Sitasema year, but alikuanga crack.
Huyo alikuwa customer wako?
Yeah.
Alikuwa anakuita weekends ama?
Yeah. Tunaenda tunakulana. Alikuwa ananilipia nyumba.
Na ni mtu anaheshimika
sana, ako hadi na watoto
na familia.
Yeah, nikiwa kwake mi ndo last born.
Maya maondo.
Na ako 54.
Niko sure na kuwatch.
Hawezi jua ni nani.
We.
Uzuri sija disclose jina.
Guys, I think interview ya Nashon nitaifikisha hapo. Nataka tu kumuuliza sasa maswali common, vitu common. Alafu kama mutamuhitaji mutaniambia, because here we want to listen to all of these stories. So Nashon, I want to ask you, are you happy being like this?
Yes. For me, it's not, I'm not happy at all because unajua ukizaliwa kwa familia yenye inajua Mungu then unafanya vitu zingine, it's not good at all. And being the situations zenye sometimes kwa life huwa unajipatanga kwake ndo huwa zinasukumilia mtu sometimes ujipate kwa hiyo place. Yeah, I'm not happy at all.
Una feel like in future una feel like kukuwa na family, kukuwa na watoto kama watu wengine, because you're growing at 2022 now, it will reach a time that maybe mwanaume yote yule anafikianga wakati ambao anataka kuwa na familia, anataka kuwa na watoto. Kwako wewe uko na lengo kama hili?
Yangu ni 50-50 because in first place nilikuambia mimi ni introvert. So kukaa na mtu, kukaa na bibi kwa nyumba, labda tu nilizae watoto kama Obinna. Sorry to use him like an example, nikae na wao, lakini bibi.
But are you feeling like one day you may want your situation to change, you go back to your normal life the way you ulikuwa pale kama bado kuingia jandoni? Do you feel like?
I've tried several times. Kuna time nilikuanga kwa Dr. Salakei na nika give my life to Jesus, but later on, due to lack of that guidance ya counseling, nikajipata, by the way, hiyo time ili niokoke kwa our mom Dr. Sarah K, nilikuanga nimetoka hookup that day. I had some CDs kwa bag yangu. So hiyo siku nimetoka hookups, nikasikia ilikuanga on Tuesday na kuanga Tuesday, so nikasikia kuna mahali kuna kuanga na worship experience, sikuanga najua. Huyo best yangu akaniambia twende. Venye niliendanga kukanifurahisha na nikafeel ni kama hiyo day alikuanga ametumwa kwangu preach about me. So venye alipreachingi, nikafeel I need to give my life to Jesus. I need to stop doing these things because they are wrong and they are against the God will.
So ni something that you feel like ukapata guidance, ukapata mse wa kukucounsel, at least a therapist akukalishe chini vizuri, you ready to move to the other side, you ready?
Yeah.
So it's not something that una feel kwamba you're comfortable.
Yeah.
For the first time kusikia a person like you accepting to change. The good thing, Nashon, you know God. Unamjua Mungu. Umetoka katika familia iliyo na misingi ya kikanisa. Niko sure kwamba hakuna ambalo haliwezekani mbele ya Mungu. Do you know that?
Sure.
Hizi vitu ni za muda tu. If maybe in Kenya or mimi sijawahi ona, maybe kule majuu wale ambao wamezeeka kwa hii hali yenu wakazeeka kabisa, wakawa wazee kabisa, sijui kama wapo, lakini mimi siingilii mtu, lakini mimi Nashon, I see you, we ni mtoto wa Mungu. God loves you. God want to use you. It's only you to accept. Okay? Maybe nikuulize, lengo lako kuu kuweza kuona stori zetu na ukafeel kwamba unaweza taka kushare story yako na Tales Family, lengo lako kuu ilikuwa nini?
My biggest agenda, wakati niliwatch your stories, they are very inspiring story and very educative stories because many youths in Kenya wamepotea kwa these things because one, they lack guidance. Two, they lack the parental guidance, because that is the biggest thing watoto wengi, mostly we youths, we are lacking. Parents, they are not creating times for their children. Na unapata mtoto akipotea, utajua amepotelelea wapi, because wazazi, they are not creating. Let me be general, all parents, they are not creating time for their children. And when I watch such stories zako and they become mostly educative, mostly to young people and what people they are going through here out, ikani force nikuje kwako ili at least I can share my own story, nione if it can help someone, also if I can get a therapist or a counselor who will help me to walk through this journey.
I know my people are listening to you and no one on my story ashaikuja na akatoka bila chenye anataka kuweza kufanyika. Everyone who comes on my story, Mungu humfungukia milango. Na hapa mahali ambapo umekaa pamebarikiwa. Stori zetu ni stori ambazo zimebarikiwa.
Ukikuja hapa watu wengi wameweza kubadilisha maisha mengi, na umeona kwa kweli, umenifuatilia na umeona watu wanabadilisha maisha, okay? Wengi tumewatoa kwenye streets, wengi tumeweza kuwabadilishia maisha. Same to you, Nashon, we can change your life. Do you know that?
Sure.
And I'm happy that you're ready to change your life. Today, more counselors are watching you. Mimi nataka counselors ambao mko kwenye stori zangu. Nataka wale ambao ni wasee wa counseling and guiding wenye mna watch story zangu for now. Wale therapists ambao mna watch story zangu for now. He is still young at the age of 22, and today being his birthday, he's still young. We can change Nashon back, arudie maisha yake. Do we have a person who can help us into this? Guys, as usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. Mtu asihukumu huyu kijana, ni mdogo tena sana, na kwa kweli ameweza kujitolea kwa roho moja kuweza kuongelelea yale yote ambayo ameyafanya. Nashon, do you sometimes ask God to forgive you some things zenye huwa unafanya?
I'm so sorry to say this. This Sunday, I'm so sorry. Hizo, yo, during that morning hours, nilikuanga nimepitia mahali hiyo asubuhi and we had some tukafanya and whatever, na nikaendanga church, and during worship period hiyo ya worship, niliuliza God, why do I worship you?
Experience.
I don't know, those questions zilikuja kwa mind yangu, nikakuwa najiuliza, God, the reason of worshiping you nikiwa mchafu ni second thing, God, help me to stop doing this thing, God, forgive me. Nikamwambia such kind of words, but later on najipata kaboom, hata kama niliomba msamaha, being the spirit haiwachi, bado najipata kwake, naendelea tu kufanya, naendelea, naendelea, najipata tu nimeifanya, but I literally ask God for the forgiveness.
This is a spirit in you.
Yeah.
Okay, we can say that. Okay, pole kama nimeongea vibaya watu wangu, naomba msamaha. It is like a spirit, okay? Wewe ni Nashon, lakini kuna ule Nashon mwingine. So na saizi una feel kwamba unaweza taka kukua hii side, lakini still kuna kitu inakuhonde na kusukuma the other side. The only thing is, I may say maybe also deliverance, if you get a good pastor, a good person, si wale ambao ulikuwa unaenda ku hook up na wao, unawakumbuka, because you've seen them. I'm not discouraging you. We have those who are good. Do you know that? Wewe umelelewa kwa familia ya watumishi, si ndio? Mamako, she's very strict, si ndio? We have good people ambao wanaweza kusaidia in your journey to change, okay? Sio mapasta wote ni same. Kuna wale wazuri ambao watasimama nawe, alright? Kitu kingine nasema asante sana kwa kuweza kukubali kwamba ukapata a counselor na ukapata a therapist, watu ambao watakushika mkono. Mi naweza taka kuona Nashon in one year, because it will take a process, it is time. Si kitu ambayo utakuja siku moja, siku mbili, okay? Ni kitu ambayo inahitaji wewe mwenyewe pia kuweza kujitolea kwamba nataka kubadilika.
Sure.
Sawa sawa. And since you're ready, my people are going to reach out. I want you to give us your number and the correct names ambazo tutapata kwa ile namba. Watu wangu wanaenda kukufikia.
Okay.
And be good to them, listen to them. Wale wengine wenye wataanza kukuitia tena, wale wa tabia mbaya, si unaelewa nikisema hivyo? Report them back to me.
Okay.
Muulize tu jina ni nani, anakuambia hizo vitu, jina ni nani, ametoka wapi, anakuambia, report them back to us and we will expose them here, okay?
Okay.
Give us your phone number.
Okay, before I give out my number, Nimeandika book inaitwa Where is the Man?
Okay. Aha.
Yeah, nilisahau kukuja na copy moja, but I have that book.
Iko online?
Hapana.
Hujaweka online?
Yeah.
Okay, inaitwa?
Where is the Man?
What is in the book?
It's all talk about the life of a man and from creation, That period of creation, after creation, all those things. So inaongelelea all hizo lifetime ya man. And then for one mwenye anaweza taka that copy, you can reach out to me 0727 422 761. That is Nashon Thuku Waweru. Yeah.
Rudia hiyo namba.
0727 422 761.
Nashon Nashon Waweru.
Waweru. Yeah.
Kwenye mtandao labda tunaweza kupata wapi kwenye mtandao?
Facebook Nashon Thuku Waweru, TikTok Nashon Thuku, no, TikTok kwanza wasinifollow because kuna wenye they will use that opportunity vibaya. But Facebook kwanza wanifollow Nashon Thuku Waweru. I have a page over that place. Yeah. Yeah.
Wow, Nashon, nakutakia kila laheri in your journey of healing and pole kwa yale ambayo yalitendeka na yakaweza kulead kwa situation yako mpaka mahali ambapo umeweza kujikuta kwa sasa. Na kitu nzuri tu ni kwamba Nashon ulikubali kwamba umekubali kwamba uko tayari kuweza kubadilisha njia zako. Hakuna ambalo haliwezekani, Nashon, okay?
Okay.
Kila kitu inawezekana. Mpe maisha yako Mungu na wewe mwenyewe pia jitolee kwake Mungu na useme kwamba God help me, I want to change. I don't want this anymore, right?
Okay.
God loves you. We love you as Tales family team and we are here, we are behind you to see you ukisuccess, ndio?
Thank you.
Uki have good life.
Yeah.
Nataka nikuje miaka kama 3, 4, 5 yenye inakuja nipate Nashon uko na wife kwa nyumba, uko na watoi. Inawezekana. Eh? Inawezekana. Hakuna kenye hakiwezekani.
Kabisa.
Sawa sawa. Hata feeling ukimwaminia Mungu na umwambie kwamba God nitolee hii feeling, anakuondolea. Imagine, I'm a witness, mi naweza kuambia ukweli. God ukimwambia niondolee kitu fulani kwenye maisha yangu siitaki, indeed God does, okay?
Sure.
We love you and may God keep you.
Sure.
Okay?
Thank you.
As we finish this, to my people, Nashon ameweza kupeana nambari yake ya simu, mpigieni, kueni naye kwenye maombi na at the same time tumsaidie aweze kubadilika. Usimhukumu na usimtusi. Ni hali ambayo inaweza kuta hata mtoto wako, ni hali ambayo inaweza kuta hata huyo ndugu yako. So unaporusha mawe, ule mkono unarudi nyuma. Kumbuka kwamba mkono unaweza rudi nyuma na mawe pia ikarudi na nyuma. So as we say, as you should say, we listen, we hear, but we don't judge. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unatokea notification bell on so that stories kama hizi zake Nashon watu wanaweza jifunza kitu na inakuwa nzuri tena sana. Asanteni sana watu wangu kuweza kusikiza Nashon kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo historia yake Nashon tumeifikia tamati. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.